Nchini Papua New Guinea, Umoja wa Mataifa unaendelea kusaidia mamlaka za mitaa katika jitihada za utafutaji na uokoaji zinazoongozwa na jeshi la ulinzi la nchi hiyo kufuatia uharibifu mkubwa uliosababishwa na maporomoko ya ardhi majuzi tarehe 24 Mei katika jimbo la Enga. Kulingana na kituo cha kitaifa cha maafa nchini humo, zaidi ya watu 2,000 wamefukiwa chini ya vifusi baada ya maporomoko hayo makubwa yaliyosababishwa na mvua kubwa na kusababisha moja ya maafa makubwa zaidi katika historia ya hivi karibuni ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, wakimbizi wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza wanakabiliwa na dharura ya kiafya isiyokuwa na mfano wake. Katika maeneo matano ya operesheni za UNRWA, Jordan, Lebanon, Ukingo wa Magharibi ikiwa ni pamoja na Yerusalemu Mashariki, Gaza na Syria, zaidi ya wagonjwa milioni 2 wanategemea huduma za afya za shirika hilo. Katika taarifa nyingine, OCHA imeeleza leo kwamba ubomoaji majengo umeripotiwa asubuhi ya leo huko Ain ad-Duyuk katika eneo la Takhta na Silawan na pia huko Ali Isawia na kambi ya Kabati Jaber katika Ukingo wa Magharibi kwenye eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo Mei 28 ameuambia mkutano wa nne wa kimataifa wa nchi za visiwa vidogo zinazoendelea SIDS 4 unaofanyika nchini Antigua na Bermuda kwamba ulimwengu unahitaji kuchukua hatua katika nyanja tatu ili kusaidia vema na kuhamasisha ufadhili kwa nchi za visiwa vidogo zinazoendelea SIDS.
First, we must relieve the burden.
Guterres amezitaja hatua hizo kwamba kwanza ni lazima kupunguza mzigo wa madeni, pili lazima kubadilisha utaratibu wa ukopeshaji, na tatu kunahitajika ushirikishwaji mkubwa katika taasisi za fedha za kimataifa.
States by themselves borrowing at high costs by the bias now is a credit.
Mwisho wa muhtasari wa habari.